Yes. Ni siku nyingine tena tumekutana mwanamichezo kwa ajili ya kuzungumza yale ya kisports ambayo yamechukua nafasi katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Yako mengi ambayo tumekuandalia na hapa ndo sehemu ya msingi ya kuweza kutazama hizo za kisports. Ikiwa ni siku nzuri kwelikweli, siku ya Jumatatu ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2026. E bana Kevin Rapson, mambo vipi?
Mi niko vizuri.
Yes, uko poa eh?
Niko poa kabisa.
Tumekutana tena bwana. Weekend ilikuwaje?
Weekend ilikuwa ni nzuri. Weekend ilikuwa ni nzuri.
Kwa na Chelsea na Manchester United.
Manchester weekend ilikuwa ni nzuri sana. Na kinachoonekana ni kwamba ukiona mwenzako amepoteza na unaenda kupoteza pia.
Acha basi.
Yeah, mi nakwambia.
Huo muunganiko hauko katika upande huo.
Mi nakwambia.
Liverpool watupishe kidogo.
Liverpool wameshindwa kwenda na jinsi tunavyoenda sisi.
Sawa bwana, karibu sana mwanamichezo, tunaongea lugha moja tu, lugha ya kisports kwa hivi sasa. Mimi ni Boniface Allen, bwana fundi, niko na Kevin Rapson. Kumbuka pia huduma ya ambulance inaendelea kutolewa. Kwa hiyo pale ambapo kuna mgonjwa wa dharura umempata, labda ni nyumbani au kuna ajali imetokea, unahitaji huduma ya ambulance kwa haraka sana, unapiga simu bure kupitia 0800 750 392, yani 0800 750 392. Piga namba hizo na mwisho wa siku utapata nafasi ya kuweza kupatiwa huduma ya ambulance. Hizo namba unazipiga bure kabisa. Bana, tunaanzia katika michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi wakaambulia sare ugenini dhidi ya Petro Atletico, wakati Yanga wakapoteza katika mchezo wao goli 1-0 dhidi ya FAR Rabat kule Morocco.
Kule Morocco.
Aha, Simba wameondoshwa katika mashindano rasmi kabisa.
Yeah, Simba wameondoka. Wameondoka japo mwanzoni walikuwa pia wameshaondoka kabisa. Sema sasa hivi hata yale matumaini kwa mbali hayapo.
Haya.
Yeah, ni moja kati ya mchezo ambao nafikiri at least wamevuna alama moja ugenini. Inaweza ikarudisha confidence kwa upande wao. Lakini katika kundi tayari ishajulikana nani ambaye anapita kama mshindi wa kwanza, Stade Malien baada ya kumfunga Esperance de Tunis katika mchezo ambao alicheza katika uwanja wa nyumbani.
Kwa hiyo ni wazi, ni dhahiri shahiri.
Kwa nafasi mbili, nafasi ya pili inagombaniwa na Petro Atletico pamoja na Esperance na game inapigwa pale Tunis.
Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba Simba wajipange na msimu ujao.
Yeah, yule kibonde wa kundi ndo anaongoza kundi. Kati group inapangwa, si alisema kwamba Stade Malien
Anakwenda kuokota.
pale unaenda kuchukua tu anaondoka nazo. Kilichotokea sasa ndo anachukua anaondoka nazo.
Kwa hiyo Stade Malien yeye tayari.
Yeah, ishafuzu. Ni katika vile vilabu ambavyo vimeshafuzu, yeye ni mmoja wapo.
Yeye ni mmoja wapo. Ina maana hapo wanaopambania nafasi ni
Esperance pamoja na Petro Atletico de Luanda.
Simba wao kwa heri.
Simba kwa heri.
Na wakati kundi linapangwa watu walikuwa wanaiangalia zaidi na Esperance.
Simba ya kwanza na Esperance anapita. Alafu wa mwisho ni Stade Malien. Sasa ule yani ni vice versa, inaweza kaa vice versa kwamba Petro pamoja na ndio akapita, alafu Esperance na Simba akaishia.
Wakaishia hapo. Inawezekana pia.
Yeah.
Kipi ambacho Simba wanaondoka nacho katika hii michuano?
Ni maandalizi, yani waweze kwenda kujiandaa vizuri, kwa sababu walionekana yes, maybe maandalizi yao yalikuwa ni ya sio mazuri sana, ya kuchomvia chomvia yale kwamba ya haraka haraka, lakini pia sajili quality players. Yeah, sajili quality players. Tofauti na hapo, sidhani kama unaweza ukawa na nafasi kubwa zaidi ya kupata matokeo ambayo ni mazuri. Quality players siku zote huwa ina matter. Kwa hiyo quality player nafikiri itakuwa ni moja kati ya sehemu ambayo ikakufanikisha wewe kwenda kupata matokeo mazuri na kwenda kuachieve kile kitu ambacho umekiplan na kitu ambacho unakihitaji kiende kwa upande wako. Kwa hiyo kwa upande wa Simba ukiangalia, maana yake katika dirisha kubwa kuna baadhi ya wachezaji walikuja, waliodeliver ni wachache sana.
Yeah.
Yeah, sasa unakuja kuangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza ule utofauti wa ushindani kutoka msimu, kwa sababu msimu uliopita ulikuwa katika CAF Confederation. Usitegemee kwamba msimu huu katika CAF Champions League Utakutana na ushindani ule ambao ulikuwa katika CAF Confederation Cup. Kwa hiyo lazima uwe na maandalizi mazuri, lazima uweze kujipanga vizuri na lazima uweze kujua ni jinsi gani ambavyo unaweza kumwendea mpinzani wako.
Sawa, ili wafanye vizuri. Na katika hizi siku za hivi karibuni sasa ambapo watakuwa na majukumu kwenye ligi, wana majukumu kwenye kombe la CRDB, tuangalie hapo Simba tunawaona vipi katika upande huo?
Wana kikosi cha kushindana katika NBC pamoja na CRDB. Quality wise, demand ya matokeo plus malengo. Sababu ukiongelea malengo ya Simba ni tofauti na malengo ya Pamba, tofauti na malengo ya JKT. Kwa hiyo yale malengo, quality yao, nafikiri mpinzani mkubwa atakuwa ni Yanga pamoja na Azam FC.
Ndio atakuwa mpinzani mkubwa kwa Simba.
Yes, lakini ukitoa katika timu 16, maana yake toa timu tatu pamoja na yeye, inabaki timu 13. Ana nafasi ya kwenda kuchukua matokeo home and away against club. Lakini
Kabisa, kama atakuja akiwa na mtazamo chanya.
chanya. Kwa sababu mtu anaweza sema mbona kadondosha alama dhidi ya Mtibwa, unaangalia jinsi Simba walivyocheza dhidi ya Mtibwa. Wanakosa chance, chance after chance after chance. Kwa hiyo jinsi walivyocheza, maana yake wanahitaji kwenda kuprove, wanahitaji kwenda kubadilika na kujua ni jinsi gani ambavyo wanaweza kwenda kuweka ubora na timu ikaonekana kwenda kuflow vizuri zaidi. Ya, kocha anahitaji kuwa na mabadiliko makubwa, kocha anatakiwa kwenda kupewa muda na kufanya kikosi kiweza kwenda kuwa dominance katika maeneo mengi sana. Ili uweze kwenda kuchukua ubingwa wa NBC mpaka sasa hivi, unataka kwenda kufunga Young Africans.
Hapo.
Failure kwa hapo. Young Africans ikichukua alama 6 au alama 4 kwako, maana yake ushadondosha alama 3 kwa Azam, ushadondosha alama 1 kwa Mtibwa. Maybe muombee Young Africans adondoshe alama huko mbele, lakini unaangalia Young Africans wapi ambapo anadondosha alama. Unaona hakuna.
Unaona ni ngumu.
Na hii yes inakuwa ni ngumu.
Sawa. Kwa upande wa Young Africans kama ulivyowataja, wenyewe wana kibarua katika mashindano ya kimataifa pia. Mechi ya mwisho ndio inatajwa kama mechi ambayo ni hatima kwa upande wa Yanga.
Yeah, mechi ni hatma.
Sasa hizi tunavyozungumza wako safarini kurejea nchini, lakini watatakiwa kwenda pale visiwani Zanzibar. Hivi kuna haja ya kuwa na mechi hapa katikati kwa Yanga?
Sidhani asi.
Au unaona wakienda moja kwa moja Zanzibar?
Naona kabisa wakienda moja kwa moja. Sidhani kama wanaweza wakacheza game hapa katikati. Sidhani, kwa sababu ni game inaenda kuamua kwamba sisi tunaenda au tunabaki.
Yes, na ni siku ya Jumapili.
Nafikiri watakuwa hapo tayari baada ya game hiyo atakucheza game back to back mbili ndani ya siku 3 kuliko kukubali kucheza game hapa katikati katika maandalizi ya game ngumu zile.
Kama sasa hivi tunavyozungumza wako safarini, Jumapili ndo watakuwa na kibarua dhidi ya JS Kabylie na mechi itapigwa pale New Amaan Complex Zanzibar. Kwanza ni mechi ya namna gani wanapokutana JS na Yanga?
Mechi ngumu kwa Young Africans, japo JS Kabylie tayari ameshatoka katika kundi hili. Inaweza ikawa na advantage kwa Young Africans kutokana pia na demand ya matokeo kwa upande wa Ahly, kwa sababu Ahly wanahitaji wapate matokeo, kwa sababu Ahly akikubali kufungwa na FAR Rabat, maana yake moja kwa moja ategemea kwamba game ya Young Africans watafikisha alama 8 ndio, lakini hawataenda. Ahly atapita kama mshindi wa pili katika, na Ahly yupo nyumbani.
Dhidi ya FAR Rabat.
Baada ya game kumalizika, kocha Ahly game dhidi ya JS Kabylie aliongea akisema kwamba tumecheza chini ya kiwango, lakini tunaamini kwamba tuna game moja nyumbani ambayo tunaweza kwenda kupata matokeo ya ushindi. Tunahitaji kwenda kupita kama kiongozi wa kundi katika kundi hili. Hii haikubaliki Ahly kucheza hivi katika hatua ya group stage. Na tukumbuke Misri na Morocco kuna zile barriers, yani kuna lile bifu ambalo wanalo. Kwa hiyo sidhani kama Ahly nao atakuwa hapo tayari kukubali kwamba tunaenda kupoteza game tukiwa nyumbani.
Kwa hiyo hapa mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga wanaisapoti Ahly game ya mwisho.
Uhakika.
Lakini hapo na wenyewe wakitamani kuweza kushinda game yao ya mwisho.
Ya lazima. Unajua kilicho sasa hivi Young Africans wana hasi mbili, kwa hiyo magoli mawili. Maana yake ukipiga calculation haraka haraka, maana yake wanataka kushinda goli 3. Sasa okay, kushinda goli 3, tuseme Ahly ameshinda 1-0.
Tayari umepita. Maana kama Ahly atashinda tofauti ya magoli mawili, wewe unapita ukiwa na advantage, ukiwa na positive ya goli moja, yule kule akiwa anadaiwa. Kwa hiyo wewe shinda magoli matatu kuendelea naye. Yanga ishafanya hivyo dhidi ya CR Belouizdad kipindi cha Miguel Gamondi.
Yes.
Yes, ashafanya hivyo. Kwa hiyo kama unahitaji kufunga magoli mengi, tena nafikiri Young Africans wanashukuru sana kwa sababu game inamalizikia nyumbani. Kama game inamalizikia
Na mbele ya timu ambayo ni nyepesi kwenye kundi.
sema hata sometimes timu nyepesi inaweza kung'ang'ania bana, mimi nishatoka tutoke wote.
Kama hiyo sare walioipata ugenini dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa waingie wakijua kabisa, yani watumie silaha zote kuona namna gani wanaweza katoboa katika hiyo game.
Mama Shule anarejea kwa upande wa Ahly, inaweza kuwa ni advantage, lakini kwa Young Africans wanataka kutumia silaha zote. Mimi nafikiri game dhidi ya Rabat, Young Africans walikuwa wanaweza kumaliza utata pale pale. Na hata game ya mwisho 21-0 wamepita. Clear chance tatu, mbili za Dube, moja ya Clement. Wakashinda wana kutumia. Kwa hiyo hakuna yote ambayo utamlaumu, maana yake hata Pedro akikaa nao katika dressing room hata kwa anaangalia sema nyie ambao mlinifaisha katika game inayofuata, nyie ndio na iliyopita na wategemea katika game inayofuata, at least basi tuweze kwenda kupita.
Sababu kama nafasi zingekuwa zijapatikana hapo sawa.
Yeah.
Nafasi zilipatikana.
Kwa kama nafasi ilipatikana tushindwa kwenda kutumia, maana yake tuboreshe katika game inayofuata, nafasi inapatikana, tunatakiwa kwenda kuzitumia vizuri. Yeah.
Sawa, Yanga watacheza siku ya Jumapili dhidi ya klabu ya soka ya JS Kabylie katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuachane na huko bwana, tugusie kwa wenzetu pale. Kuna mechi ambazo zilipigwa weekend iliyomalizika. Ligi kuu ya England kuna mechi ambazo zilipigwa, lakini na ligi nyinginezo. Tuanzie pale katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza siku ya Jumamosi. Kuna game ambazo zilipigwa, United wakishinda nyumbani goli 2-0 dhidi ya Tottenham Hotspur, ambao Tottenham walichapwa kadi nyekundu. Alikuwa ni Romero dakika 29. Ni beki ambaye kashakula kadi mimi nilizoziona mbele ya Chelsea, mbele ya Liverpool, ndio
Asi game kubwa.
Huwa anashindwaga kuvumilia yani.
Anashindwa
Alafu kuna maamuzi fulani anayafanya unaona kabisa ni ya kitoto. Kwa mfano hata hii nani kadi nyekundu aliyoipata juzi.
sio level yake kabisa.
Yaani kuna namna alikuwa yani kulikuwa hamna ulazima wa kuvaa mguu wa mwenzake.
Haina lazima.
Lakini mwisho wa siku akapigwa kadi nyekundu, akaweka wenzake katika wakati mgumu, unaona wakazidiwa sana. Bryan Mbeumo goli dakika 38, lakini dakika 81 Bruno Fernandes assist ya Diego Dalot. United wanaondoka na ushindi wa goli 2-0.
Bruno.
United kuna yule jamaa anasema they are paring.
United wapo katika ubora kwa sasa hivi. Game 4 mfululizo, 4 game consecutive wanapata matokeo ya ushindi. Ukiangalia jinsi ambavyo wanavyocheza, sio tu wanapata matokeo ya ushindi, na wanacheza vizuri sana. Wanacheza katika game bora, naangalia aina ya uchezaji wao ni bora sana. Bryan Mbeumo anaongeza kitu katika kikosi cha United. Mpaka sasa hivi amefunga magoli 9 akiwa na assist 1, double digit katika goal involvement. Bruno Fernandes katika rekodi au historia ya Manchester magoli 200 kahusika. Kwa hiyo sio haba, magoli 200 kuhusika. Amefunga magoli 104 akitoa assist 96.
Ni mchezaji productive.
Yeah, anazalisha sana.
Naweza nikasema yeye ndo mchezaji productive tangu Sir Alex ameondoka 2012.
Yes, yeye ndo amezalisha magoli mengi sana kwa sababu ukiangalia hata juu yake ni kina Wayne Rooney ambao ndo wako juu. Yeah.
Ina maana yeye ndo mchezaji ambaye tangu era ya Sir Alex Ferguson imalizike ndo United ndo walipata mchezaji ambaye alikuwa active zaidi
Yeah, sahihi.
tangu Sir Alex Ferguson ameondoka.
Yeah, kwa hiyo najaribu kuangalia United, wapo bora katika maeneo mengi sana. Timu bila mpira hakuna abiria uwanjani, pressing, wana track back na kuzuia vizuri sana. Binafsi naona kama Michael Carrick kajipata katika klabu ya United kwa sababu timu inacheza iko very very organized. Harry Maguire sio yule tena. Ni kama anamfikirisha Thomas Tuchel kwamba katika backline yake anasimama na nani. Maybe pair ya Harry Maguire na Marc Guehi wanaonekana kufanya vizuri katika vilabu vyao, wanaweza wakacheza hivyo. Kwa hiyo moja kati ya Kipindi ambacho United wanaenjoy jinsi ambavyo wanapocheza. Yaani hata mashabiki wa United, yani ingetokea tu kwamba hata ile game ya Spurs ingeisha sasa, ni kama wangefurahi tu kwa sababu timu yao inacheza vizuri. Yes, chances zinatengenezwa, nafasi nafikiri utumiaji tu Benjamin Sesko alivyoingia, nafikiri pia United alifunga magoli ikawa offside. Kwa hiyo kuna vitu, yani nafasi zinatengenezekwa, runs ziko nyingi sana, eneo la kiungo na dominance game vizuri, game management, total dominance. Yani United sasa hivi wanasema ni total dominance. Wanacheza ghafla tu, yani Ruben Amorim, watu walikuwa wanasema kwamba mbona kikosi kizuri timu inaonekana anacheza hivi. Ghafla Michael Carrick amekuja, hakuhitaji muda. Pap, kikosi kimeclick, kikosi kimeonyesha performance. Yeah.
Sawa, lakini ukiachana hapo kwa United, mechi nyingine zilipigwa. Aston Villa sare ya bao 1-1 dhidi ya Bournemouth. Matokeo mazuri kwa ushindani wa United na Chelsea, si ndio? Matokeo ya Aston Villa haya yanawafanya Chelsea na United kukaribishwa katika nafasi ya tatu. Wakati Burnley wenyewe wakifungwa nyumbani na West Ham goli 2-0. Kevin Rabson kwenye backline ya West Ham anapatikana Axel Disasi na alikuwa katika ubora wa hali ya juu kwenye hiyo game, na West Ham wakafanikiwa kuondoka na clean sheet. Wakati Fulham wanafungwa nyumbani goli 2-1 dhidi ya Everton. Alikuwa ni Dewsbury-Hall pamoja na Leno. Mykolenko ndo alifunga goli pekee kwa upande wa Fulham. Kocha wa timu ya taifa ya England, namzungumzia Thomas Tuchel, alikuwepo kwenye hii game na Dewsbury-Hall yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya England. Anasema kikubwa zaidi anachotaka kwenda kukiongeza katika timu ya taifa ni magoli. Huyu Dewsbury-Hall anacheza namba 10.
Anacheza namba 10. Yes, kuna interview yake.
Habari mbaya kwa
Ndio mchezaji wa kwanza kabisa. Hata sidhani kama anaweza kaa katika
habari mbaya kwa mchezaji wa Real Madrid ambaye kocha tayari kashamwambia kwamba hana nafasi ya uhakika kwenye timu ya taifa.
Jude. Nafikiri Thomas Tuchel msimamo wake pia unaweza kumuondoa katika timu ya Uingereza. Hebu unajua Uingereza hawana mbili. Yes.
Sasa umuondoe kama timu inapata matokeo?
Uingereza wao hawajali hicho kabisa. Kwani Southgate
Wanajali majina.
Southgate wamefikisha Uingereza mara mbili katika fainali ya Euro. Mbona kaondoka? Kwani kupoteza fainali ni vibaya?
Yaani kuto kumuita mchezaji kunaweza kumuondoa kocha?
100%. 100%.
Sasa kwani Dewsbury-Hall ni mtu kutoka wapi?
Ndio, ni mtu kutokea Uingereza. Unafanyisha Dewis pamoja na Jude. Brother.
Kocha anachukua mtu ambaye anaona yeye atamsaidia.
Brother. Kocha anaondoka huyo. Yaani afanye hivyo katika World Cup, yaani Jude awe fit alafu amchukue Dewis amwache.
Amemwambia hana nafasi ya kujihakikishia.
Yeah, Maana yake anataka unafanya kazi katika uwanja wa mazoezi. Kila kocha ana nafasi ya kuongea hivyo. Kila kocha. Na Dewis simuone kwa sababu unaona pia fomu ya Cole Palmer baada ya kurejea. Unaona nani yule?
Morgan Rogers.
Morgan Rogers anamfanya pale Villa. Maana yake hao ni namba ambao Dewis anacheza nambari 10. Foden ameflop kwa kiasi kikubwa kwa sasa hivi.
Anguko la Foden.
Anguko, ameanguka katika sehemu mbaya zaidi kwa sababu World Cup hii hapa. Nafikiri hata Thomas anasema hivyo, lakini ni kama anaomba at least wachezaji wake wale ambao ni wa muhimu waweze kwenda kuwepo katika kikosi, kwa sababu kama anahitaji watu ambao watampa magoli, maanake Jude huwezi kumwacha pia. Sawa, tunakubaliana, si ndio? Unaona fomu ya Kobbie Mainoo katika klabu ya Manchester United. Maanake ni mtu ambaye atahitaji kuwa pair na Declan Rice chini. Okay, eneo la namba 10. Morgan anaweza kucheza pembeni, akatokea winga. Bahati mbaya Marcus Rashford kaumia klabu ya Barcelona. Maybe, lakini hatujui anakaa muda gani. Bukayo Saka msimu huu amekuwa in and out. Yes, wiki hii atakuwepo, yes, ataumia. Morgan peta staili yake, uwezo wake kucheza nafasi zaidi ya moja utamfanya awepo katika kikosi. Harry Kane ni namba ambayo haiguswi.
Kama akiwa fiti.
Yes, namba ambayo haiguswi. Maybe Harry Kane au Watkins watakuwa ni watu ambao watakuwa choices ya kwenda katika World Cup. Jude sidhani kama anaweza kosekana katika kikosi. Yaani sioni, nafikiri Jude katika Timu yoyote ya taifa hizi kubwa, sijui Spain, Germany, Faransa, Uingereza, Ureno, anapata nafasi ya kuanza. Kwa sababu gani?
Akiwa fit.
Yeah, huwezi
Akiwa yuko kwenye form.
kumchezesha mchezaji akiwa katika majeraha.
Akiwa yuko kwenye form.
Mara mwisho Jude kutoka kwenye form sidhani. Labda kabla hajajiunga na Birmingham labda huko hatumjui. Lakini kuanzia Birmingham, Dortmund, Real Madrid baada ya injury amerejea form iko. Kwa sababu anarejea anamkuta Arda Güler yuko katika first choice na alikuwa mchezaji pendwa wa Xabi Alonso. Anarejea Xabi anamweka katika kikosi. Kitu ambacho anakuofa energy yake, lakini pia ana uwezo wa kucheza katika nafasi zaidi ya moja. Goals anakupa, assist anakupa katika kikosi. Ni mchezaji wa game kubwa pia, na ni mchezaji ambaye pressure ameshaziacha zamani sana muda. Kwa hiyo huwa Jude ni world class. Sasa kama unahitaji kuchukua makombe, sidhani kama unaweza kumwacha world class katika kikosi chako. Yaani Uingereza katika kikosi chao world class wapo. Pickford world class, goalkeeper wao. Maybe Trent, lakini Trent ameumia. Reece James world class anapatikana fullback ya kulia. Eneo la midfield Declan Rice naye ni world class. Kobbie Mainoo potential bado hajafikia world class. Una Jude world class, Harry Kane world class, Bukayo Saka world class. Mbona world class ambao nao akiwa katika timu moja connection, na ukishakuwa world class maana yake hata hizi game ambazo zinaweza kwenda kukupa pressure kama mwalimu hautakuwa nazo, kwa sababu wachezaji wako wanaweza kukuofa kudeliver katika mchezo wote ule. Kwa Uingereza nikiangalia njia yao ya Euro pale wanafika finali, unajaribu kuangalia wachezaji gani ambao waliweza kwenda kuwapa ule uhai wa kufika mpaka finali. Jude alikuwepo, Harry Kane alikuwepo, Bukayo alikuwepo. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa na uwezo wa kuchangia magoli. Yes, anaongea kutokana pia na current performance ya Morgan Rogers, Cole Palmer kurejea, Lewis, na nafikiri ameshapata pressure kutoka kwa mashabiki wa Uingereza kwamba anajua kwamba piga huo kuna baadhi ya wachezaji wataanza. Hapa tu anamgusia Jude. Jude akiwa yuko fit anaanza katika kikosi chake. Ajaribu kumgusia Harry Kane. Si Lewis na Ollie Watkins anafunga? Ivan Toney anafunga? Amgusie kwamba hata Harry Kane hauna nafasi ya kuweka katika kikosi changu. Mashabiki wanaweza kaa sema unasemaje? Unaweza kuondoa katika timu yetu. Kwa makocha ni kawaida, na Thomas Tuchel amekuwa na ile room ya kujiamini sana. Hata alipokuwa Chelsea alikuwa na ile room ya kujiamini sana, yani ya alikuwa anafanya vizuri.
Lakini si alikuwa anafanya vizuri.
Kwani Chelsea aliondoka alikuwa anafanya vibaya?
Si nakwambia ni kocha ambaye anafanya vizuri ndio maana anajiamini.
Yes, anafanya vizuri, lakini kuna sehemu ambayo nafikiri hata Pep ni kocha mzuri, lakini kuna sehemu ambayo naye anakosea. Kwa hiyo binafsi naona kabisa yes ameongea, lakini mchezaji akiwa fiti sioni mchezaji wa kumweka nje Jude katika kikosi cha Uingereza.
Sawa, game nyingine Wolves wakiwa nyumbani wanafungwa goli 3-1 dhidi ya Chelsea. Alikuwa ni Cole Palmer ambaye alipachika magoli matatu na anazidi kuweka rekodi. Mchezaji ambaye amefanya hivyo zaidi ya mara moja, yaani kufunga hat-trick kipindi cha kwanza kwenye historia ya England.
Yeah.
Kiwango cha Cole Palmer, ulifuatilia mchezo na chenyewe unakizungumzia vipi? Mchezaji alikuwa anasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Chelsea.
Kwa bahati mbaya ni game ambayo kwanza muda mmoja na game ya Arsenal na Sunderland. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuangalia game zote mbili, lakini kwa performance ya Cole Palmer nafikiri amekuwa na performance bora sana. Na hata baada ya game aliongea akasema kwamba chini ya Liam maisha yanaonekana kuwa ni mepesi sana. Ni maisha ambayo ni mazuri sana ndani ya Chelsea. Kwa hiyo hat-trick anakuwa ni mchezaji wa 4 katika rekodi ya Chelsea. Kwa hiyo anakuwa mchezaji pekee katika rekodi ya Chelsea kufunga hat-trick 4 katika historia. Kwa amekuwa na performance bora sana Mwingereza huyu.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unamuona ataisaidia sana Chelsea endapo Chelsea atakuwa anapatikana. Kwa sababu kwa muda mrefu sasa amekuwa akisumbuliwa na majeraha. Huu mwaka haukuwa mzuri sana kwake.
Yeah, mwaka kuwa mzuri. Ni kama naye ataomba kwamba nisiingie katika injury tu. Yeah.
Sawa. Lakini kwa upande mwingine Chelsea wanashinda gemu hiyo, inakuwa ni gemu ya 5 mfululizo kwa ligi kuu ya England. Sababu ukiangalia matokeo ya Chelsea katika mechi ambazo wamecheza, Chelsea hasa katika ligi kuu ya England katika game takribani tangu amekuja huko kocha mpya, namzungumzia Liam Rosenior, si ndio? Walishinda mchezo dhidi ya Brentford ligi kuu ya England, walimchapa Crystal Palace, wakamchapa West Ham, na maana hizo tayari ni game 4. Kipigo kwa Brentford, kipigo cha kwanza hicho Rosenior alikitoa, si ndio? Akatoa kipigo kwa Crystal Palace game ya pili, akamtandika pia West Ham game ya tatu. Jana anamfunga Wolves game ya 4. Na maana game 4 mfululizo Liam Rosenior anashinda katika ligi kuu ya England. Lakini kiuhalisia kwenye mechi walizocheza takriban mechi 7, Rosenior anashinda mechi 6 na anafungwa katika game moja dhidi ya Arsenal. Consistency.
Yeah, amekuwa na consistency.
Unaangalia game zinazofuata za Chelsea, unaona kabisa Chelsea akifanikiwa kuchanga vizuri karata zake, kuna uwezekano akawa katika mazingira mazuri kwenye mbio za kukaa nafasi za juu. Wana mechi ya nyumbani dhidi ya Leeds Jumanne kesho. Alafu wana mechi ya nyumbani dhidi ya Burnley. Ndio game inayofuata kwao kabla ya kucheza na hapo katikati watacheza na Hull City kwenye FA. Kwa hiyo wana hizo game mbili, nyumbani dhidi ya Leeds, nyumbani dhidi ya Burnley. Alafu watakuwa na mechi mapema mwezi Machi dhidi ya Arsenal ambayo watacheza ugenini. Kwa hiyo wana game nyepesi hapa katikati kabla ya kukutana na Arsenal.
Tough game. Na hiyo game ya Leeds bwana fundi, mbona umeweka nyepesi sana?
Hii game ya Leeds? Sio kwamba nimeiweka nyepesi kwa sababu Leeds pia ni timu ambayo kiuhalisia ni game ngumu.
Yeah.
Ni game ngumu, lakini ile advantage ya kwamba labda watakuwa wako nyumbani na mwenendo ambao tunauona wa Chelsea.
Yes, maybe. Yeah. Nilisema nitakuwa tunarudia kwa sababu Chelsea chini ya Liam wanaonekana wanafanya vizuri sana kuanzia Liam wajiunge na Chelsea. Kwa hiyo binafsi naona kabisa hizi game against mid team ana nafasi kubwa sana kupata matokeo mazuri. Yeah.
Kabisa. Sawa, lakini ukiachana na hapo bwana, tunashuhudia mechi nyingine ambazo zinapigwa. Newcastle wanafungwa nyumbani kwao goli 3-2 dhidi ya Brentford. Wakati jana sasa Liverpool anakung'utwa goli 2-0 dhidi ya Man City. Alikuwa ni David Silva ambaye alipiga goli la kusawazisha, si ndio? Alipiga goli la kusawazisha Silva. Bernardo Silva kumradhi. Wakati goli jingine lilifungwa na Erling Haaland, goli la penalty. Szoboszlai ndo alifunga goli pekee kwa upande wa Liverpool.
Yeah, Dominic Szoboszlai.
Liverpool wanapoteza tena mchezo. Wanajiweka katika mazingira ya kuwa nje ya ushindani kati yake yeye na United, Chelsea na Aston Villa.
Yeah, Liverpool ni kama siku jana walikuwa na nafasi at least ya kuvuna hata alama moja kama sio tatu. Lakini safu yao ya ulinzi ni kama waliswitch off kwa dakika fulani hivi ambazo City waliweza kutumia vizuri. Lakini pia ukijaribu kuangalia aina ya game ambayo City waliipa Liverpool hasa dakika 30 za mwisho zilikuwa ni game ambayo ina intensity, kasi, uwezo wa kucheza katika maeneo mengi, wachezaji wengi ambao wanaweza kwenda kufungua pattern ya timu pinzani. Kwa hiyo ni kama City ulikuwa unaona nafasi yao ni kubwa sana kutokana pia na aina ya game ambayo wameweza kwenda kucheza dhidi ya Liverpool siku ya jana. Kwa hiyo nafikiri Arne Slot aliona kama anaweza akachukua alama tatu, lakini Pep, lakini kuna save ambayo Donnarumma aliifanya siku ya jana ambayo iliwafanya City wakaondoka na matokeo ya alama tatu. Save bora zaidi ya mchezo. Yeah.
Kwa hiyo ushindani sasa naona Arsenal na City ni alama 6.
Yeah, ni alama 6, ni game mbili tu. Manake sio kwamba Arteta yuko katika safe zone, anatakiwa kwenda kuhakikisha kwamba anapata matokeo ambayo ni mazuri katika game zake. Japo unaona wachezaji wake wengi wanaingia injury, Bukayo Saka, Martin Odegaard, lakini anahitaji kwenda kushikilia katika mwenendo huu wa kupata matokeo ambayo ni mazuri.
Bana, sisi tunaondoka hapa. Kwa wale wapenzi wa ligi kuu ya England inaendelea tena kesho na game nyingi zitapigwa kesho. United bwana wako ugenini dhidi ya West Ham, lakini Chelsea watakuwa nyumbani dhidi ya Leeds. Game zitapigwa nyinginezo, lakini Jumatano ndo kutakuwa pia na game nyingine nzuri. Kwa mfano Sunderland nyumbani dhidi ya Liverpool, City nyumbani dhidi ya Fulham. Umeona eh? Zitakuwa ni game za Jumatano hizo. Sisi hatuna la ziada. Mimi ni Boniface Allen, bwana fundi, tulikuwa pamoja hapa Kevin Rapson. Asante sana kwa Pantaleo Lugwisha ambaye amehusika katika kuhakikisha tunaonekana vizuri mbele ya kamera. Tutakutana tena katika muda na wakati mwingine.